Naam, karibu tena mtazamaji. Shinikizo zaendelea kuongezeka dhidi ya Karen Nyamu huku hasira zikiongezeka kote nchini kufuatia matamshi yake tata kwa mwanafunzi wa gredi ya 10. Makundi ya kutetea haki za wanawake, watetezi wa watoto pamoja na viongozi wa kisiasa sasa wanataka hatua za haraka zichukuliwe, wakilaumu mamlaka kwa ukimya wake. Wito wa kuondolewa kwake unapoendelea kushika kasi, macho sasa yameelekezwa kwa serikali na bunge kuona iwapo watachukua hatua madhubuti au wataishia tena kudai kuombwa kwa msamaha wake.
Kumwondoa Karen Nyamu katika nafasi yake ya useneta unaendelea kushika kasi baada ya kundi la kutetea haki za wanawake kuwasilisha waraka kwa Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia wakitaka aondolewe mara moja.
The resignation of Karen Nyamu is what we are waiting as early as today.
Yes.
We don't need an apology. You cannot apologize after messing up with my children. You cannot do that.
Maswali sasa yanaibuka kuhusu usalama na heshima ya wanawake na watoto, huku wakosoaji wakilaumu mamlaka kwa ukimya wao siku kadhaa baada ya tukio hilo lenye utata.
We have also not seen the Gender Commission do anything. We have also not seen the ethics and anti-corruption, because it's also an ethical matter, doing anything. We have actually not even seen the DPP or the police or the judicial system or that justice system actually go out and say, there's a case to be answered here in terms of sexualizing a minor.
Mzozo huo ulizuka baada ya Seneta Karen Nyamu kutoa matamshi tata kwa mwanafunzi wa gredi ya 10 aliyekuwa ametembelea seneti kwa ziara ya kielimu.
You should have made it clear which service to the Senate she's offering, because I saw Senator Cherargei getting very excited when she saw a lady.
Macho yote sasa yameelekezwa kwa serikali na bunge, huku Wakenya wakisubiri kuona hatua itakayochukuliwa. Kwa wengi, swala hili si tena kuhusu kuomba msamaha pekee, bali ni kuhusu iwapo viongozi wanaotuhumiwa kwa mienendo isiyofaa wanapaswa kuendelea kushikilia nyadhifa za umma. Ann Musungu, KTN, Nairobi.